دعوتك يا من يجيب الدعاء، ويا من له يسجد الأقوياء، ويا من برحمته يستجيب ليرفع عني الأذى والبلاء.
Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala mab'uthi rahmatan lil alamin, sayyidil awwalin wal akhirin Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Sadatul kiram, ayuha almu'minun, assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Dua ya leo ni kuomba kuepushwa na balaa duniani na akhira, kutoka kwa bwana mkubwa Ibn Abbas radhiyallahu anhu kasema Mtume sallallahu alayhi wasallama atakayepambazukiwa na asubuhi akasema, Allahumma inni asbahtu minka fi ni'matin wa afiyatin wa sitr faatimma alayya ni'mataka wa afiyataka wa sitraka fi dunya wal akhirah. Maana yake, ewe Mola wangu, nimepambazukiwa na asubuhi na niko katika neema kutoka kwako na afia na kusitirika, nitimizie neema yako na afya kutoka kwako na nipe stara kutoka kwako duniani na akhira. Mara tatu, basi itakuwa haki kwa Allah amtimizie hayo mtu huyo. Kutoka kwa Ibn Abbas radhiyallahu anhu amesema Mtume sallallahu alayhi wasallam alikuwa akisema katika dua yake, Rabbi a'inni wala tu'in alai, wansurni wala tansur alai, wamkur li wala tamkur alai, wahdini wayassir alhuda li, wansurni ala man bagha alai, rabbi ij'alni laka shakkaran, laka dhakkaran, laka rahaban, laka muti'an, ilayka mukhbitan, ilayka awahan muniban. Rabbi taqabbal tawbati, waghsil hawbati, waajib da'wati, wahdi qalbi, wasaddid lisani, wathabbit hujjati, waslul sakhimata qalbi. Maana yake, ewe Mola wangu nisaidie na wala usisaidie dhidi yangu, na uninusuru wala usinusuru dhidi yangu, na unipangie mipango dhidi ya maadui zangu na wala usipange mipango dhidi yangu, na unirahisishie uongofu na uninusuru dhidi ya atakayenifanyia ubaya. Mola wangu nijalie niwe mwenye kukushukuru sana, mwenye kukudhukuru sana, mwenye kukuhofu sana, mwenye kukutii sana, mwenye kukunyenyekea na kukuomba toba kwa wingi mara kwa mara kwa sauti ya huzuni. Mwenyezi Mungu mtukufu, pokea toba yangu na uyasafishe madhambi yangu, na itikia dua yangu, na nithibitishie kauli yangu, na uongoze moyo wangu, na unyooshe ulimi wangu, na ondoa uovu wa moyo wangu. Allahu akbar. Ndugu zangu katika iman, tunapopambazukiwa tuyaseme madua haya, madua adhim, maneno yanatoka katika kinywa kitukufu mno, kinywa tahir cha Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam. Kwa hili chache namuomba Allah mtukufu atuthibitishe katika mafundisho haya na atujalie daiman wa abadan lilmuttaqina imama. Wa sallallahu ala nabiyyina Muhammad wa alihi wa sahbihi, walhamdulillahi rabbil alamin.